To my channel. And also press this bell icon.
Na tupo na mchungaji wa Simba, mchungaji ambaye sasa hivi anasema ujio wake umeleta mazuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchungaji, majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana yako hapa, majeshi sema yako hapa, majeshi yakipiga majeshi yanaua kabisa.
Yako hapa majeshi.
Yeah.
Bwana, kikosi chako hapo kesho kina mchezo dhidi ya kikosi cha Azam FC. Wanasema hii inaitwa Mzizima Dabi. Vipi hapa mnachomoka kesho?
Kama sisi ilivyokuwa ada, tulishaanza sisi na pointi 3 3, kesho tutakuwa na pointi 9. Hatujajua magoli yatakuwa mangapi, ila kesho Simba anaenda kushinda anakuwa na pointi 9. Simba kesho anaenda kushinda anakuwa na pointi 9.
Mbona unaongea unamaliza?
Sisi juzi juzi tumetoka kucheza game kali na game ngumu na game strong na tumeshinda. Itakuwa hiyo Azam?
Uchovu.
Hakuna cha uchovu, wale ni vijana. Ndio kitu ambacho nakataza watu. Wale cha kusema wale ni vijana. Mtu mwenye miaka 17, 18, 20 ni tofauti na mtu mwenye miaka 40, miaka 30, 35.
Damu inachemka.
Kwa hiyo wale watahimili siku ya kesho na kesho tunashinda bila wasiwasi wote.
Damu inachemka.
Sina shaka nayo. Na hivi hapa ndio unaona kwamba muda unazidi kwenda, nataka nizangu niende zangu Unguja mida hii.
Unakwea pipa, unavuka na maji.
Simuona begi liko pale, ndio naondoka hivyo. Ndio naondoka hivyo. Naondoka kwa ajili ya kwenda kushangilia timu yangu.
Unadhani
Lazima niende nikazunguke uwanja kama ilivyokuwa kawaida. Nikazunguke uwanja mara tatu kama kawaida ili tuweze kupata ushindi.
unapeleka upako?
Ya kama kawaida. Na kesho kuna jambo jipya linakuja. Walisema tutafungwa na wale jamaa Tripoli kutoka Libya, tumeshinda. Kwa hiyo sasa hivi kidogo ile mukari umepungua, watu waseme Azam mtafungwa. Mziki wa juzi ule uona. Watu ambao wanatuombea mabaya wamekubali kwamba kesho shughuli Azam wanayo. Shughuli wanayo Azam. Maana yake ni nini? Simba kashajitengeneza confidence kwenye ligi mpaka mida hii. Timu ikishaanza kushinda mfululizo inakutengeneza confidence. Kwa hiyo kesho Simba inaenda kushinda kwa sababu tayari wamejitengenezea kwamba ni timu ya ushindi. Jue kwa nini makocha siku zote wanatamani kwamba timu iwe inashinda. Ikiwa inashinda na itengenezea yenyewe kwamba itakuwa na uwezo wa kushinda mechi yoyote. Lakini timu ikiwa inapoteza mechi, hata mechi ya kawaida unaweza kupoteza. Kwa sababu kwanza kutokujiamini kwa wachezaji na watu kutokuwa na confidence, wachezaji kutokuwa na confidence. Kwa hiyo mechi ya kesho tunaenda kushinda ushindi mzuri, tunashinda anakuwa na point 9 na magoli ya kumwaga. Yeah.
Vipi kesho unaona Ateba ataenda kulitikisa lango la Azam?
Sio Ateba tu. Sema hata Barua anaweza kufunga tena. Yeah. Barua ndio habari ya mjini.
Barua.
Barua lile goli alilofunga, wanaofungaga ni wachache sana. Ni watu ambao tayari wamezoea kufunga na ni wazoefu. Yule sio Dube ambaye anapata nafasi 10 anapata moja. Umeona? Ikapata chance moja hiyo hiyo na chance hiyo kaitumia nani? Barua. Ule ndio ukomavu na aina mwalimu anavyofundisha wachezaji wake. Siku ile Barua ingekuwa ni mchezaji anatoka Cote d'Ivoire au anatoka Kameruni au anatoka Nigeria, angeimbwa sana. Sema kwa sababu alitokea prison akaja Simba. Ndio maana watu wasemi. Hata swala la Kibudi. Kibudi goli alilofunga lile ni goli international. Kwanza pale kariski, karuka na tik-tak akafunga goli. Pale ni kwamba kajitoa mtu kama Kibu Dennis. Kwa hiyo mechi siku ile mechi imeisha, lakini mtu aliyesema sana ni Ateba, lakini mtu kama mimi binafsi nimemsema mtu kama Kibudi. Sababu ile goli la kujituma. Na goli la pili kwa kiwango ni goli la Barua. La tatu ndo la Ateba. Lakini mimi goli langu kabisa la kwanza lenye viwango ni goli ambalo amefunga Kibu Dennis. Na goli la pili la kutumia akili na maarifa aliyofunga Barua. Na goli la tatu ndo la Ateba. Lakini watu wanaanza na la Ateba kwamba ni goli. Yote magoli yamefungwa, lakini kuna goli zuri na goli bora. Mimi Kibu Dennis kanifungia goli zuri na Barua kanifungia goli zuri kuliko hata ile la Ateba. Yeah.
Vipi ukitazama katika mchezo wa kesho, Musa Kamara kiwango chake unatarajia akisimama pale golini kitaenda kutia doa au ndo kitazidi kuimarika?
Kwanza kipa wa Simba wanamuita Spider. Sijajua hilo jina limetoka wapi.
Kwa nini?
Kwa sababu siku ile swala la Spider, ni mtu ukimwambia Spider ni mtu hatari sana. Ni mtu ambaye ni hatari kupitiliza. Kwanza dakika zile kwa ule mchomo waliotoa ile ilikuwa ni goli. Ile ilikuwa ni 2-2. Ile ilikuwa ni 2-2. Lakini usimuona alijitoa, ile ni kujitoa na uwezo binafsi. Ile kuruka vile kwa makipa wa sasa hivi ni ngumu sana. Kwa hiyo Simba wamepata kipa bora sana kipindi hiki. Kipa mzuri na kipa bora mwaka huu. Huyu kipa kuwapata makipa kama hao inakuwa ni aghalabu. Mimi namsifia aliyemleta. Mimi nasifia mtu aliyemleta Ateba, aliyemleta Musa Kamara, namsifia mtu aliyemleta Deborah.
Debora Fernandes.
Ya, alafu namsifia mtu aliyemleta Barua. Alafu namsifia mtu aliyemleta Kagoma. Alafu namsifia mtu aliyemleta Hamza. Alafu namsifia mtu Ambaye alimleta Charles Ahoua. Alafu namsifia mtu alimta Kajefa. Ndio Kajefa ndio mjamjua. Kajefa yule ni wale wachezaji ambao wanachukua muda kuchanganya. Ni mzuri lakini wanachukua muda kuchanganya. Na kuna mchezaji mwingine anapokea mapokeo haraka haraka. Hata shuleni kuna wanafunzi wanapokea haraka, wengine wanapokea taratibu. Anayepokea taratibu wale ndio wako kwenye timu wanaweza kukaa miaka mingi kuliko anayepokea haraka zaidi. Kwa hiyo Akajefa ni mchezaji mzuri ila anahitaji muda. Ni wachezaji ambao wanapokea taratibu, mwisho wa siku wanakuja kuwa strong. Hata Mukwala ni wachezaji ambao wanaenda taratibu, lakini baadaye unaweza kushangaa ndio wakawa wafungaji bora kwenye ligi yetu. Na ligi hii ya mwaka huu kwa picha ambayo tumeiona mpaka mida hii, kwa 100% tunaipa nafasi Simba kuchukua ubingwa pamoja na mchezaji bora kutoka ndani ya Simba. Kwa sababu tumeanza ya mwezi hii, ule ndio mwanzo mzuri, ile ndio tiketa.
Watu wanasema mlicheza mechi mbili na wengine hawakucheza.
Nasema hivi, hata kama mechi si ndio kaenda prison katoa mbili, kafunga mbili. Sisi angalia mwendezo wetu. Sisi ni 3 4 3. Hata mechi ya kimataifa juzi umeona ni ngapi? Ni 3. Ni 3 3 3 4 3. Kama dozi yani. 3 4 3. Mpaka mida hii hapo unavyoona. 3 4 3. 2 ligi, 1 mechi ya kimataifa. Maana yake ni nini ujue? Simba Sports Club mpaka sasa hivi imekuja tofauti na mwaka jana na mwaka juzi. Ndio kitu ambacho kinawahangaisha Yanga Afrika. Hii timu mbona imekuja tofauti na timu zingine na miaka yote? Kila wakijaribu kufanya hivi. Hivi unajua Yanga wamehama Dar es Salaam, wamehama mji. Wamehama kwa ajili ya ubaya ubwela.
Wameenda wapi?
Wameenda Unguja. Azam nao wamehama mji, wametoshea mji si wenyewe. Ule ubaya ubwela Unguja na mambo mengi. Simba Sports Club ulivyosema ulivyoonyesha ubaya ubwela, ndani yake una mambo mengi. Utahama uhame, utahama uhame, mwisho wa siku unahama. Kwa hiyo wale wamehama kwa sababu ya Simba Sports Club. Wameenda wapi? KMC pale, uwanja na uwanja wa Simba wameshindwa kucheza. Walianzia huko Azam. Wametoka Azam wameenda KMC tumewabana. Wametoka pale wameenda Unguja. Kwa hiyo usishangae asije kabisa huko Yanga. Akawa mechi zangu zote nitachezea wapi? Unguja. Unajua maana yake nini? Simba wamekuja kivingine kuliko miaka yote mwaka huu.
Na uhitaji ubingwa.
Yote na kombe la shirikisho. Kwa sababu sasa hivi kuna kwa dalili zingine zinavyokuja wanadai kuna yule mtoto mwingine anaitwa nani atakuja tena namba 8. Alafu Elia naye atacheza winga ya huku. Alafu Ateba atasimama huku. Hii winga huku utamweka huyu nani unayemtaka. Alafu hapa katikati ndio hivyo. Mwaka huu unaona kwamba utakuwa na shughuli pevu. Acha kabisa.
Huyo namba 8 kesho anawafunga huyo.
Huyo namba 8 naye kwambia mimi huyo. Hawezi kuwa na mapenzi ya kule kwa sababu yeye anajua kabisa anakuja huku. Ah, tena. Yeye anahitaji makombe, anahitaji kukaza, anahitaji makombe. Ya. Elia naye anapasha huku. Yupo. Sasa sijajua kwamba Simba mwaka huu itakuwa ni Simba ya design gani. Mo naamini waambie kitu kimoja. Hakuna kipindi ambacho Mo amekuja mwenyekiti wa Simba alafu Simba ikashindwa kufanya vibaya, ikafanya vibaya. Kipindi chote ambacho mwenyekiti wa Simba alikuwa Mo alikuwa mwenyekiti wa Simba, vipindi vyote Simba aling'aa. Vipindi vyote Simba alishamiri. Kwa hiyo mwaka huu Mo alivyosema nimekuja kivingine, kule tumemwona amekuja kivingine. Kuanzia mechi za kimataifa pamoja na ligi. Kwa hiyo kwa kuhitimisha yote, kesho Azamu anaenda kuachia pointi kwa Simba, maana ndio bingwa mtarajiwa, bingwa mpya, yeye ndio bingwa mtarajiwa. Mimi naangalia timu yangu. Sasa mimi nimekabidhiwa kama nani? Mchungaji wa Simba. Mimi wewe ukisikia habari zangu unajua kusikia mchungaji wa taifa, a. Mchungaji sijui wa Yanga, a. Mchungaji wa ligi kuu, a. Ni mchungaji wa Simba Sports Club peke yake. Yaani nimejitosheleza kwenye kipande hicho. Mimi sijajua, mimi Yanga bwana, mimi habari zao sitaki hata kusimulia kwa sababu gani? Yanga wana mambo yao ya kitofauti na sisi. Sisi tuna mambo yetu na wao wana mambo wao. Sisi tunakimbia kivyetu na wao wanakimbia kivyao. Wakidondokea nani kwenye madaraja tutajua wenyewe. Sisi tukipitiliza kwenye madaraja tutajua sisi wenyewe. Kwa hiyo mambo ya Yanga mimi siwezi kusimulia kwa sababu Yanga wanajijua wao na mimi naijua Simba yangu kama nani? Kama mchungaji wa Simba Sports Club. Ndio jukumu nililopewa. Nimepewa majukumu haya matatu mwaka huu. Nihakikishe Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu. Nihakikishe Simba anachukua kombe la shirikisho. Majukumu madogo hayo. Utamwazia mtu mwingine tena hapo? Huwezi. Haya kwangu tu yananisumbua, niwazie mtu mwingine. Kwa hiyo mimi mwaka huu niko kwa ajili ya Simba Sports Club kama mchungaji wa Simba. Na kazi hiyo nimekabidhiwa, lazima niitimize. Kwa hiyo nikidelay nikiweza kuangalia mambo ya Yanga, alafu mambo ya Simba kaja kuharibika, nitakuja kusutwa, nitakuja kusemwa, nitaonekana kwamba nafanya vitu tofauti na kazi niliyokabidhiwa nitaonekana ni sifai. Mpaka sasa hivi kazi yangu inaenda vizuri. Mpaka sasa hivi na tiki tatu. Ya mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, tena nimeshinda kwa kishindo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kazi yangu ya mchungaji wa Simba mpaka sasa hivi haijaingia doa. Kwa hiyo sitaki kusimulia mambo mengine ili nikaje nikadondoka upande wa pili. Kwa hiyo jukumu nililopewa Ndugu zangu, niacheni nilimalize kwa sababu ni jukumu zito. Hivi mida hii naenda tena Zanzibar. Alafu nifike tena nizunguke uwanja. Unaona kama ni kazi nyepesi hiyo?
Uwanja unazunguka unafanya nini?
Ah, mimi na mambo yangu, naenda kuzunguka uwanja tena Zanzibar kule, nikitoka hapo nasubiria mechi tena ya Prison. Hayo Dodoma Jiji. Kazi ni hivi, ni kutembea tu. Kama mwaka huu na kazi.
Mchungaji, ya mwisho.
Mniombee. Jamani, naomba hivi. Wana Simba waniombee niendelee kupata nguvu. Maana kazi hii si nyepesi, kazi ni ngumu. Nakutana na vikwazo vingi. Kwa hiyo mwaka huu tena na safari mpaka nihakikishe Simba kachukua ubingwa. Sio kazi, si kazi nyepesi.
Unavuka mwezi.
Nilikuwa sina mpango kwenda Zanzibar, yaani katika ratiba zangu na bajeti zangu swala la kwenda Zanzibar ilikuwa halipo. Jamaa wamenipeleka tena, sasa wamesema naenda Zanzibar, kwa hiyo inabidi niende. Nitafanyeje? Begi umeona lile pale. Kwa hiyo mimi ni msafiri. Kwa hiyo bwana, mimi cha kufanya ni kwamba kipindi hiki naomba wana Simba waendelee kuniombea nguvu nilizonazo ndio nazo, ili Simba izidi kufanya nini? Kufanya vizuri. Bila hivyo tutaanguka. Wewe umeona juzi bwana wakati nazunguka uwanja kama mwehu. Leo unaonekana mwehu na kuna kazi naifanya. Kwa hiyo hata Zanzibar ninavyoenda hivi, kuna kazi naenda kuifanya tena. Mungu anisaidie kwa sababu nitakuwa naenda naomba kama kawaida, naenda naomba kama naenda naomba mpaka Yeriko itakapodondoka ukuta. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kudondosha miukuta tu sehemu zote nakokwenda. Kwa hiyo jukumu lilopewa na Simba sio dogo. Wana Simba waendelee kuniombea. Yeah.
Mwisho kabisa. Unatamani kesho uone kikosi gani ambacho kinaanza pale kuweza kuwavuruga Azam?
Yoyote atakayepangwa.
Tutajie basi.
Yaani yoyote atakayepangwa kwa sababu kikosi first 11 inajulikana.
Tutajie, kuna mwingine hajui anakusikiliza lakini hajui.
First 11 inajulikana kwamba nani Spider.
Golini anaanza nani? Hata mechi hii.
Yeah. Ah, sisi hatuna mechi ndogo. Mechi zote ni nzito. Kapombe Kashabalala. Nani Hamza pamoja na Chamalon. Umeona bana? Pale namba 6 kama kawaida Kagoma. Winga ya huku unaweza kumwanzisha Kibu, kwa tukampeleka Barua. Umeona bana? Katikati pale tukampeleka Debora. 9 pale tukampeleka nani? Ateba, 10 tukampeleka Aua. Yeah.
Kwisha habari.
Walioko benchi ndio watafanya mabadiliko baada ya kipindi cha pili. Unaweza kumuingiza baadaye Mashaka. Umeona bana? Ukamuingiza Mukwala, baadaye ukamtoa huyu nani Kagoma ukamuingiza Kajefa. Umeona bana? Kwa hiyo mwaka huu timu tulionayo, walioko nje ni moto, walioko ndani ni moto. Ni mwalimu mwenyewe anaamua nani amwanzishe. Hata kipa akisema amwanzishe kipa namba 1 national team Ali Salim, ni yeye aamue mwenyewe. Haya, akisema amwanzishe Manula, ni yeye mwenyewe aamue. Haya, akisema amwanzishe huyo Spider unamomuita, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio first 11 ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe ataamua jinsi gani ya kufanya siku ya kesho. Yoyote atakayemwanzisha timu itafanya vizuri, maana sisi tuko nje ya uwanja, tuna kazi tunaenda kuifanya.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki.